Leo ni dua ya familia, na familia tunazungumzia baba, mama, watoto na kadhalika. Sasa leo nataka niongee kwa mifano, tuone familia zetu zinavoteseka, zinavoteswa na kuingia kwenye mitihani tunaoijua na tusioijua. Lakini nina matumaini makubwa kwa dua ya leo itakayofanywa na matukio yatakayofanyika leo, yale mateso ya familia yatakuwa ndiyo mwisho wake. Tuseme insha Allah. Familia zinazoishi kwa dhiki, hazina maelewano, hazina furaha, hazina amani, tutakwambieni chanzo cha matatizo ya kifamilia na namna gani tunaweza tukayaondoa matatizo hayo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika kila maisha ya mwanadamu kuna kiumbe ama kuna kitu kinaitwa karinu. Karinu tunaweza tukampa jina ni jini au tukampa jina lolote, lakini Mtume anaeleza kullu bani adama lahu qarinu minal jinni, kila binadamu akizaliwa anazaliwa na jini wake wa karibu ambaye anaitwa karinu. Huyu jini kazi zake katika maisha ya mwanadamu ni 4 mpaka 5. Mtoto wako uliyemzaa leo ama wewe na mimi tulipozaliwa tulikuwa na huyu jini wetu karinu. Moja katika kazi anayotengeneza karinu kwenye familia, kwanza ni kumfanya mtoto aweze kuzungumza, kumfanya mtoto aweze kutembea, kumfanya mtoto aweze kutambaa na kufanya movement nyingine. Siku ambayo mtoto wako ulimzaa ama wewe ulizaliwa, huyu karinu alifika. Alipofika pale ndipo unapomuona mtoto, kwa wale wazazi watakubaliana na mimi, ndipo unapomuona mtoto kuna wakati hajaanza kuona, lakini unamuona mtoto kama anachekacheka hivi au anacheza cheza peke yake. Hamjaona hiyo? Wazazi wengi wakimuona mtoto anafanya hivi wanaamini kwamba huyu mtoto anamuona malaika. Sio mnavyosema eh? Anamuona malaika. Basi kama mwanao anamuona malaika, maana yake huyo mwanao mtume sasa anasubiri wahai tu. Anasubiri wahai. Kama malaika kaja kwa mtoto wako, anasubiri wahai huyo. Hakuna cha malaika hapo, kuna jini aliyekuja anaitwa karinu. Karinu anatengeneza mwangaza, nuru fulani. Akishatengeneza ile nuru, mtoto kwa sababu anaona kiza, haoni chochote, yule karinu sasa ndio anamtengenezea nuru, mtoto anaanza kumuona. Kumbuka Mungu anasema waja'alnahu samian basira. Inasemaje ile aya? Inna, semaje? Nikumbusheni basi mashekhe, hamna hafidh Qur'ani hapa. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu samian basira. Mungu anasema binadamu tumeanza kumtengeneza awe na uwezo wa kusikia kisha ndiyo anaona. Ajabu ya Mungu. Naanza sasa somo langu hapa. Ulipokuwa kwenye tumbo la mama yako ulikuwa unasikia lakini huoni, na sauti pekee ambayo mtoto anaisikia kwenye tumbo la mama yake ni sauti ya baba peke yake. Si mnanielewa? Kwa hiyo mwanaume, ukitaka kujua huyu mtoto alikuwa kwenye tumbo la mke wako ni wa kwako au si wa kwako, ishi ndogo tu. Niwafundishe nisiwafundishe? Kina mama, niseme nisiseme? Yaani wewe usio na pressure, ishu ndogo tu, kwa sababu mtoto anakusikia wewe. Kama yule mtoto sio wako tumboni, fanya hivi, tuseme inshallah. Acheni mambo yenu nyinyi, siwaambii. Nataka kwenda kuacha wake zenu saizi mletee mimi kesi hapa. Na wallahi ukienda kufanya hiyo unapata jibu kwamba huyu mtoto wangu au sio wangu. Na ndiyo maana wewe baba, ikiwa mke wako ana mimba, ikawa unamnyanyasa, unamfanyia mambo mabaya, unamsema vibaya, mtoto anasikia. Siku mtoto akizaliwa anatoka na hiyo jealous, anatoka na hasira. Kwa hiyo unakuta mtoto anakuwa hakupendi tu. Hamjaona watoto hawapendi baba zao? Unasema mtoto mbona ukibaba akiwa wao mtoto wako anakataa.
Unashangaa kwa nini? Kumbuka ulikuwa unaongea nini wakati mke wako ni mjamzito. Kama ulikuwa unamtesa, unamdhalilisha, unamtukana, mtoto anasikia, na huyo mtoto anakuja na kisasi na atakulipizia kisasi. Kwa wanaume, wake zenu wakiwa na mimba, kuweni wapole, wabembelezeni ili mtoto akitoka ajue anakwenda sehemu, anamkuta baba, mtoto anatengeneza mapenzi sana. Sasa kwa sababu mtoto yule anasikia sauti ya baba tu, ukimtukana mke wako mtoto anasikia, ukiongea upuzi wote mtoto anasikia. Ana mtoto anajua kwamba baba ni mkali ama si mkali. Ndio maana kina mama anapata ishara. Wakati mwingine mama ana mimba, baba akiingia tu mtoto anaanza kupiga kuku, anajua sasa huyo jamaa anakuja. Kumbe mtoto naye anaogopa. Kuna watu washaanza kuogopewa hapa toka watoto wako tumboni. Sasa mtoto huyo anapozaliwa, siku anapotoka tu, Mungu anamleta huyo jini anaitwa Karinu. Anaanza kucheza na mwanao. Sasa bahati mbaya ikitokezea wewe umezaa, umewaalika watu. Ndio maana wanawake mnaambiwa hizi mimba hizi mkiwa nazo jitahidini kuzificha. Yaani msio mnatoka toka ovyo, mnapanda madaladala, mnaenda wapi? Wengine siku ya kuzaa, mama yangu yuko hospitali kashazaa tu, selfie haikuwa rahisi we, na kitoto kishapostiwa mitandaoni kote, mnatafuta matatizo. Siku 7 mtoto anatakiwa awe kwenye siri, asijulikane, labda yule jirani ajue kwa sababu kasikia sauti, lakini anatakiwa siku 7 za mwanzo ukizaa mtoto awe siri, asijue mtu. Nyi mnaweza? Jifunzeni kwa Mama Mariam. Mama Mariam anakuja kuambiwa na malaika Jibrili kwamba wewe umeshika mimba. Mimba hiyo ulioshika ni Allah mwenyewe ndo ametaka. Mariam alificha ile mimba mpaka baba yake Zakaria, ambaye ndiye anakuja kumwangalia ndani, alikuwa hajui. Baba mtu ambaye anakuja, baba wa kufikia huyo, anakuja kumkagua, hajui. Mariam mpaka anazaa, anakuja na mtoto, ndo watu wanashangaa, anna laki hadha ya Mariam, umempata wapi huyu mtoto ya Mariam, imekuwaje? Wanaanza kumlaumu kwa sababu Mariam alificha. Leo mwanamke miezi 3 tu mimba tayari. Kuna vile vistatus vile, kuna kile kimtu kimewekwa kwenye WhatsApp kimejishika hivi kina mimba kile, basi kinaanza kutumwa kile kwanza. Yaani wenzako akiona tu anajua huyu kashaja hatari. Mtu naye anaanza kwenda juu chini, mimi sitaki apate mtoto yule, akizaa atatusumbua. Ndo kila mimba inaharibika, kila mimba inatoka, kumbe ujinga wako mwenyewe. Kwa hivyo unapozaa sasa, Karinu akifika, kazi anaoifanya Karinu, anaanza kumtengeneza mtoto wako kucheza cheza naye. Sasa akija mtu mchawi, yule mtu kachukia, kwa nini umezaa mtoto? Ule mchawi anakuja, kuna dawa fulani anajipaka mkononi mwake inaitwa Haujar na Faujar. Anakuja jirani tu, anakibeba kile kitoto, anajifanya kukichumia, maskini kitoto kizuri hiki, anakipembejea pembejea na hela anamtunza. Akiondoka kamuachia ile dawa kwenye mwili. Karinu akija anataka kucheza na mwanao, kwa sababu ule mtoto haoni, anamuona Karinu tu, anakuja kucheza na mwanao, ile mionzi ya dawa alopakwa na mchawi inampiga yule Karinu. Karinu anaona hapa mimi sitakiwi, anakimbia. Ndo mtoto sasa, kwa sababu hamuoni Karinu, mtoto anaanza kulia usiku na mchana, analia mchana, analia usiku, analia. Mnadhani labda tumbo, mnampa dawa za tumbo, ola bado beka hospitali, ola, mtoto analia tu, mnaanza kuhangaika, kinachomliza nini? Kumbe kuna michawi ishamweka pembeni yule Karinu. Sasa ikitokezea mtoto Karinu wake kakaa mbali, madhara gani yanatokea? Madhara ya kwanza, mtoto wako anaweza kuchelewa kuongea, kwa sababu Karinu ndo anayesababisha mtoto aongee. Hakuna mzazi hata mmoja hapa fundi wa kumfundisha mtoto kuongea, hayupo. Utasikia tu mtoto, wewe mwenyewe ukisikia mtoto akasema mama, unashangaa, hey, leo kaita mama, unashangaa nini na wewe udari wa kumfundisha? Ni Karinu ndo anaofanya hiyo michezo. Karinu ndo anafanya ita mama, anaita mama, ita baba, baba, dada, dada, Karinu. Mtoto anapotakiwa kuanza kutambaa ni Karinu. Kwa wale waliokuwa na watoto tayari watakubaliana na mimi. Kuna wakati ukimwona mtoto anaanza kujifunza kutambaa, wakati anatambaa hivi utamwona kama ana kifocus kitu fulani, hata wewe ukikaa pembeni akuangalii, utaona anaangalia hapa tu. Yule Karinu ndo anamuita njoo, njoo, mpaka mtoto anazoea.
Ukimwona mtoto anakaa, utamwona mtoto akikaa mara kaenda hivi, kajirudisha, kaenda hivi, ni yule karinu anamtengeneza mpaka mtoto wako anakaa sawa. Kwa kama karinu kaondoka, huyu mtoto anachelewa kuongea, anachelewa kutambaa, anachelewa kutembea na anaweza akapata ukilema kabisa. Mungu awastiri watoto wetu. Sasa kadiri unavyokuwa, yule karinu anarudi nyuma. Kadiri akili inavyoongezeka, Mungu anaambia karinu kakae mbali, hawa watu wakutafute kwa gharama zao. Kwa hiyo karinu sasa anarudi nyuma. Hapa kuna watu makarinu wenu wanaishi China, nyi mko hapa. Yaani mtakiwa muwe China ujue. Kuna watu makarinu wenu hapa wako Dubai, nyi mko hapa. Karinu ndo anayesababisha akaanza kukupa taarifa ya mambo. Ukiwa na karinu yuko vizuri, anakutengenezea mpaka kuna mambo unaanza kuyajua kabla yale mambo hujayafikia. Kuna watu akitaka kwenda safari akitulia hivi, kuna kitu kinamwambia hii safari sio nzuri, na kweli asipoenda kweli kabisa anasikia kuna jambo limetokea. Hapa kila mtu anaye karinu wake, lakini bahati mbaya hatujui namna ya kuwatumia wakarinu. Karinu akitumika kwenye familia, karinu anatengeneza akili ya mtoto inakuwa very smart, lakini karinu pia analeta bahati kwa watu akitengenezwa vizuri. Ngoja nikupe mfano ukitaka kujua kwamba mna makarinu wenu. Mimi nataka hapa wote sasa hivi tumuite karinu wetu japo kwa dakika mbili aje, alafu atarudi alipokuwa, ili umuone karinu anavyofanya kazi kwa karibu na wewe. Tuseme insha Allah. Ili ukitaka kumuita kwa kudumu sasa ukae naye kwa kudumu, awe anakuletea taarifa, nitakupa mbinu, lakini kwa sasa tunamuita kwa dharura. Tuko pamoja? Haya, nataka tumuite karinu. Kila mtu karinu wake tumuite hapa. Sema insha Allah. Haya, sikiliza. Karinu nimekwambia ndo anayekuletea taarifa ambazo huzijui na anaweza kupeleka sehemu ambapo hujawahi kufika. Ukitaka kuamini hilo, haya, kila mtu afumbe macho kidogo. Fumba macho. Hapo ulipo ukiwa umefumba macho, ingia chumbani kwako. Fumbua. Wangapi wamefika vyumbani mwao? Mkono juu. Kuna watu hamjafika vyumbani mwenu? Namaanisha hivi, ulipofumba macho nikakwambia ingia chumbani, ukaanza kuona kila kitu cha mazingira ya chumbani kwako, si ndio hivyo? Ukaona kila kitu. Nani aliyekuonyesha hivyo vitu? Na wewe uko hapa. Sasa huyo ambaye sasa hivi dakika chache kakuonyesha kitu kilichomo ndani mwako, huyo jamaa kama utamtengeneza vizuri, ana uwezo mkubwa sana aliyopewa na Mungu wa kukujulisha mambo mengi yanayotaka kuharibika kwenye maisha yako. Anakujulisha mapema nani mbaya, nani mwema, nani hivi. Yeye ana uwezo huo wa kukujulisha, lakini ukimvuta. Bahati mbaya sana sisi makarinu wetu ndo washafeli watu wazima. Kuna hawa watoto wetu hawa, makarinu wao bado wako karibu na wao. Ngoja nitoe mfano, mtoto mmoja wa kiume aje hapa. Njoo. Mtoto aliokuwa sharp, sogea hapa. Mnamwona mtoto huyu? Huyu niangalie mimi hapa. Huyu na karinu wake wako hivi. Sasa hivi karinu yuko hapa. Akikua huyu, karinu anasogea hivi. Kila anavyoongezeka karinu anasogea, anarudi nyuma. Kila anavyoongezeka. Kwa hiyo inafika mahala sasa karinu anakaa mbali sana. Huyu anatakiwa amtafute, akishakuwa mtu mzima amrudishe karinu yake. Akimrudisha karinu anamsogelea, anarudi tena kuwa karibu na yeye. Akisharudi hapa, huyu sasa mambo yake, kila adui anaotaka kuja kumvamia, karinu anamwambia sikiliza bwana, kuna mtu fulani mtaa wa tatu pale anakuroga sasa hivi kashawasha ubani, lakini wewe tulia, sisi tunamshughulikia. Lakini akiwa mbali, chochote kinachokuja hapa, karinu yuko huku anamtazama. Kuna mtu anakuja anampiga huyu karinu, kakaa pembeni, anasema mimi bwana sijaitwa, hajanitaka bado. Kwa hiyo akinitaka nitasogea kumsaidia. Kwa hiyo karinu anarudi nyuma. Kuna watu hapa makarinu yenu nimesema wako China, kuna wengine wako Dar es Salaam, wengine hawajulikani kabisa hata walipo, wamefungwa minyororo, wamefungiwa huko. Leo katika dua ya familia, moja katika jambo nataka tulifanye, tuwarudishe makarinu wetu wawe karibu yetu. Sema inshallah. Rudi mwanangu, rudi eh. Asante. Tutawarudisha makarinu wetu wawe karibu na sisi. Mtume anaeleza kila binadamu anaye jini wake wa karibu anaitwa karinu. Mama Aisha alimuuliza, hata wewe unaye? Mtume akasema hata mimi ninaye, lakini wa kwangu kasilimu.
Kuna watu mnao makarinu wenu sawa, kwa nusu wa Kristo nusu Waislamu. Ndio maana wewe Ijumaa unaenda msikitini, Jumapili unataka kwenda kanisani, ueleweki. Kwa sababu gani? Karinu wako upo kwenye mfumo kama hiyo. Lakini katika mambo ya kifamilia, moja tuliohusiwa tuwarudishe makarinu wetu, jambo tuliotahadharishwa kwenye familia, tujihadhari na jini mmoja anaitwa Al-Khinzibu. Huyu jini, kuna baadhi ya nyumba dakika 5 yesi, dakika 5 no. Yani baba akiwepo vurugu, mama vurugu, yani ulimwengu wa kambale, kila mtu ana ndevu kwenye nyumba. Leo kuna baadhi ya wazazi wanawaogopa hata watoto wao kwa vile watoto walivyokuwa wamewapandia juu wazazi. Lakini mama hawezi kukaa na mume wake wakapanga mipango wakaongea akaelewana, kwa sababu jini anaitwa Khinzibu wamemruhusu kuweza kuingia. Jini ambaye analeta magomvi kwenye familia, familia zinaripuka. Lakini wale watu wenye hasira sana, mara nyingi kama unajikuta unakuwa na hasira nyingi, we kitu kidogo tu umekasirika, ni huyu jini anaitwa Khinzibu ndo mwenye michezo ya kutengeneza hasira, na huyu anatengeneza matatizo ya ugonjwa wa moyo. Nilizungumza siku moja, huyu pia anasababisha tatizo la ugonjwa wa moyo pindipo tu unapokuwa na hasira sana. Sasa nyumba tunazoishi na watoto tunaoishi nao, familia tunazoishi nazo zinakuwa zina mripuko, watu hawaelewani, maisha yamekuwa ni magumu, kila kitu kimekuwa vurugu ndani. Nyumba za namna hii zinahitaji zitulizwe. Na unatulizaje? Kwanza ni kumuondoa huyu Khinzibu na kumvuta Karinu awe karibu na hiyo familia. Wallahi, Karinu akiwa karibu na nyinyi, akiwa karibu na mwanao au akiwa karibu na wewe, utaona bahati nyingi zinavyofunguka, mambo mengi yanafunguka, na mtu kukuroga wewe afanye kazi ya ziada, kwa sababu huyu Karinu atakuwa anakuletea taarifa. Leo tumesema ni dua familia, tunataka tufanye mambo mawili. Jambo la kwanza, tuwarudishe makarinu wetu waliopotea, tuseme insha Allah. Jambo la pili, tukaondoe wa majini wabaya ambao pengine walishawavaa watoto wetu, wanawaharibia mwelekeo wao, na sisi wametuharibia ndoa zetu, wameharibu maisha yetu. Hawa majini tunakwenda kumalizana nao katika nyumba zetu, sema insha Allah. Lengo letu, mtu atakapoingia katika dua ya siku ya Jumamosi, dua uzabania, hawa zabania tuwapunguzie kazi. Zabania kazi yao wasiende kupambana na majini waliomo katika majumba yetu, bali kazi yao ni kwenda kupambana na wachawi ambao wanaturoga kila siku na kutuharibia maisha yetu. Ndio kazi tunaowapa Zabania. Tukifanya tu hiyo dua, basi Zabania wao wanaikuta nyumba yako iko sawa, karinu wako iko vizuri. Zabania wanamtafuta mchawi aliyekuroga. Na ninawaambia tena na tena, hii dua tunaokwenda kuifanya haina masihara. Kama ulikuwa unadhani tunatania, tafadhali sana nenda pale kwa Sheikh Pango, futa jina lako uende na maisha yako mengine. Vinginevyo kuna watu mtazika vipenzi vyenu hapa. Mko tayari kwa hilo? Kuna watu mtazika watoto wenu, mko tayari kwa hilo? Ni hata mjielewi nyinyi. Zabani watakachokifanya ni kwenda kumtafuta mtu aliyekufanyia hayo mambo. Wao hawaendi kuongea naye wala kufanya naye mjadala, wanachokwenda ni kupeleka kipigo tu. Mko tayari? Kama mko tayari, ili tuwapunguzie kazi Zabania, leo tunataka tuwape kitu hapa, tulizo la moyo wako. Mwambie tulia moyo wako, muda wako umefika. Sikilizeni niwaambieni, hatutaji tena mastresi hapa. Tunasikiliza watu wana mastresi. Unamkuta mtu anatembea barabarani anaongea peke yake tu. Mimi nakumbuka nilipokuwa mdogo mdogo, siku moja tulikuwa tunatoka mahala na mwenzangu, tukamwona kuna mama mmoja anapita barabarani anaongea peke yake. Niko mdogo mdogo hivi. Sasa tukaanza kumcheka. Yule mama akatuona akatunamcheka, akasema nyie mnanicheka na nyie mtakuwa mtayaona. Aisee, sasa hivi nayaona. Nayaona na mimi kuna siku inanitokezea naanza kuongea peke yangu, unajua. Yaani huku nadaiwa kodi. Huku kodi, huku gari haina mafuta, huku watoto hawajala, huku shule inatakiwa ada. Basi nafikia mahala unajikuta unaongea peke yako. Kila nikiongea peke yangu namkumbuka yule mama. Sasa hapa watu wengi mmekuwa na mastresi yasiyoisha, mmekimbiwa na familia, si baba kakimbia. Sikilizeni, kama kuna mtu kakimbiwa na mumewe hapa, Kitu kinachoitwa tulizo, mume wako atarudi na magoti nyumbani kwako. Sema insha Allah. Hata kama mwanaume mwenyewe yuko hapa, maana kuna siku tumefanya muhadhara, kuna mwanaume kamkimbia mkewe, alafu tunavyopiga mada, kumbe yule mume kwenye muhadhara anakuja na mke anakuja, si hatujui. Basi nilivyoipiga mada hii, yule mwanaume akanifuata akasema, "Sasa shembo, tunataka tudhalilishane." Nikamwambia, "Kwani nakuhusu bwana?" Kumbe yeye kamkimbia mkewe pale. Hasa hata kama kuna mwanaume hapa amemkimbia mkewe, huyo mwanaume atakujia kwa magoti. Sema inshallah. Na kama mwanaume kuna mwanamke kakukimbia, maana wanawake pia wanakimbia ndoa zao. Kama kuna mwanamke kakukimbia, tulizo litaweza kutuliza familia na mambo yatakuwa mazuri. Tuseme inshallah.